Huu uwekezaji uliowekewa hapa kwa ajili ya mashine hii ni ya kisasa kabisa. Moja ni kwa ajili ya kupima, lakini vile vile ni kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Na tukisema rais anafanya kazi kubwa, mnakuja mnaiona. Leo hapa Ocean Road mnaiona kitu ambacho ni nchi tano tu Afrika zina uwezo. Kwa Afrika Mashariki ni sisi peke yetu ndio tunayo mashine hiyo, sio kazi rahisi. Na kama unavyojua kensa inatakiwa kutibiwa bure, lakini utaona sasa fursa ambayo tunaenda kuwa nayo. Moja, tunaenda kuwatibu wetu ambayo ilikuwa kwa kwenda tu kupima hiki kipimo tulikuwa tunatumia bilioni 5 kwenda nje na kutafuta sehemu nchi zingine. Leo tunaenda kuiokoa hiyo bilioni 5 ambayo ilikuwa itoke nje ya nchi. Lakini wakati huo huo tutaenda kuuza mionzi dawa kwa nchi zingine ambazo kwa kusini mwa jangwa la Sahara ina maana tutakuwa sisi na Afrika Kusini tu tunayo. Maana yake nchi zilizotuzunguka sasa zitanunua mionzi dawa kutoka kwetu, ambao fedha hizo zitakuja kumtibu mnyonge ambaye atatibiwa hapa bure bila kuchajiwa, lakini wale wanaotoka nje watakuja kutibiwa. Umeona kwamba sasa nchi zaidi ya 16, lakini sasa ziko 11 hapa wameshaondoka nchini, zimekuwa zinakuja zinaleta watu wao kuja kujifunza utaalamu ndani ya taasisi yetu ya Ocean Road. Na kama mnavyojua ilani ya Chama cha Mapinduzi iliainisha kabisa, ikaeleza kwamba tunataka tufike kwenye health tourism, ifike mahali nchi zilizotuzunguka sisi ziweze kuja Tanzania kwa ajili ya tiba badala ya sisi kwenda kwenye nchi zingine. Na inawezekana kwa sababu kama kwenda India na nchi zingine za Ulaya ni gharama kubwa zaidi kuliko kuja Tanzania. Maana yake tunachotaka rais wetu anachokifanya ni kuigeuza Afrika Mashariki na Kati, na ikiwezekana Afrika nzima, watu waanze sasa kuja Tanzania kwa ajili ya kutibiwa. Kwa maana yake ni nini? Tunapata fedha za nje. Zile fedha za nje ambazo zitapatikana kutokana na sisi kutibu hapa, maana yake sasa zinaenda kusaidia zile huduma zinazotolewa bure, zinaenda kusaidia hawa watu wa Tanzania. Wakilipa wa nje, wa Tanzania wao wanapata kwa namna ambayo rais, na kwa sababu rais wetu ameshatuelekeza kama Wizara ya Afya tuende kwenye swala la bima ya afya kwa watu wote. Kwanza tumekuja hapa maanake tulikuwa kwenye ziara Ocean Road, ziara ya kawaida ya kibunge. Kamati ya bunge ilikuwa inaenda kutembelea kiwanda chetu cha kutengeneza mionzi tiba, lakini waheshimiwa wabunge wakaona wawatembelee wabunge wenzao ambao wako hapa wamelazwa. Kikubwa ni kwamba kwanza tunamshukuru rais wetu kwa sababu alielekeza kwamba wabunge wenzetu na mbunge mwenzetu hasa Profesa Jay aliyeko hapa, basi serikali ichukue gharama zake zote za matibabu. Lakini kikubwa tuwashukuru madaktari na uongozi wa hospitali kwa sababu kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana na tunaona improvement kubwa sana kwa mwenzetu na anaendelea vizuri. Kikubwa tumuombee Mungu, na kikubwa vile vile ni kwamba niwapongeze Muhimbili, kwa kweli huduma zinatolewa ambayo kwa mara nyingi ilikuwa hazipatikani kwa level hii, lakini sasa Muhimbili sio ile ya zamani. Muhimbili ni sehemu kwa kweli ambayo wanatoa huduma ya hali ya juu kwa sasa.
Nimepata bahati leo kumuona Profesa Jay. Nipongeze hospitali ya Muhimbili. Yale ambayo nilikuwa nayasikia na mastori ya mitandaoni, nimeishia kuwaona wengi ni waongo. Nimepata bahati ya kupewa, amenipa 5 na pia amenitambua, amesema Tale, umeniletea timu yote hii hapa. Yaani unaona kabisa kama tayari amesha recover. Kama alivyotuambia kule Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ndani ya serikali ya awamu ya 6 mambo yanaendelea kwenda vizuri na huduma ambayo Profesa Jay anayopata imekuwa bora na bora zaidi. Kwa hiyo niwaambie Watanzania tuendelee kumwombea, lakini kwa mimi nilichokiona kwa macho yangu na mimi nishawahi kuuguza, yuko salama na anaendelea kuwa salama. Ukimwona mgonjwa anakutambua we nani, amewatambua watu wake wote wa Chadema wote, na kwa majina, mgonjwa anakuita na jina kabisa, maana yake yuko sawa. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa huduma ambayo amejitolea kwa serikali yake ya awamu ya 6 kwa Profesa Jay kwamba atatibiwa bure mpaka pale atakapopona. Hii kwetu sisi hata kwa upande wa wasanii tumeona kama Mheshimiwa Rais ametupa zawadi ya kutuokolea kaka yetu. Wengine hata mimi kuingia kwenye kazi ya sanaa Kumetokana na juhudi ambazo Profesa amezifanya huko nyuma. Ana moja ya nyimbo yake amesema ameshawishi wazazi wetu ili na sisi tuimbe. Katika hao wanaoimba mimi ndo na manage. Kwa hiyo basi sehemu ya ajira yangu imesababishwa na Profesa J, na ndio maana nimeguswa.